Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya saa 6 usiku na maombi haya yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Lakini pia maombi haya na ibada hii na neno hili litakuwa ni prayer point yetu ya kesho, ama maana tushaianza siku sasa, kwa maana ya leo tunapokuwa katika mfungo wetu siku yetu ya 4, na tulikuwa tuna maombi siku ya jana katika prayer point yetu ya mfungo siku ya 3, tukaomba Mungu atupe kustawi, atupe kuongezeka, atupe kukua na kuongezeka. Lakini Roho wa Bwana akawa anasema nami kwa nguvu sana kwamba katika kukua na kuongezeka lazima ushughulike na vitu fulani hivi muhimu sana, ili uweze kuruhusu ule upako wa kukua na kuongezeka usipate vikwazo vyovyote. Mafuta ya kukua na kuongezeka ama nguvu ama upako wa kukua na kuongezeka umeshaachiliwa. Leo tunaenda kushughulika na vitu viwili. Namba 1, roho ya utasa. Namba 2, roho ya kuzaa mapoza. Sasa naomba nikuelezee kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Roho ya utasa ni hali ya kutokuzaa kabisa. Ni hali ya kutokuzaa kabisa. Yaani unajaribu kufanya kitu ili upate kitu fulani, lakini hicho kitu hakitokei. Na ndio maana ushangaa mke na mume wanajaribu kutafuta mtoto hapatikani. Huo inaitwa utasa. Vivyo hivyo katika biashara unakuta mtu anawekeza mtaji anaingia hasara. Ni roho ya utasa hiyo. Unakuta anapanda mazao hayaoti. Ni roho ya utasa. Na ndio maana maandiko yanasema katika Luka sura ya kwanza mstari ule wa 36, tena tazama jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Nini maana yake? Walikuwa wakijaribu kutafuta mtoto hawapati. Na wewe umejaribu kutafuta mambo fulani fulani, umetafuta amani haipatikani, umetafuta ndoa haipatikani, umetafuta watoto kama alivyotafuta Elizabeti haipatikani, umetafuta watoto kama alivyotafuta Sarai haupatikani. Unajikuta ni roho ya utasa. Na ndio maana ile roho ilivyokemewa iondoke, watoto walipatikana. Iwe ni kwa Elizabeti, iwe ni kwa Sarai, tunaona watoto walipatikana kwa sababu ile ilikuwa ni roho ambayo tunaenda kushughulika nayo usiku huu, lakini pia tutaenda nayo kama prayer point siku pakikucha, kwa maana siku yetu ya 4 ya mfungo wetu wa siku 40, kwamba tunakataa roho ya utasa, tunakataa roho ya kuzaa mapoza. Tunaona maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Pili, tuone ile roho ya kuzaa mapoza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19, nitaanza kusoma pale. Maandiko yanasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji hayafai, maji yake hayafai, na nchi huzaa mapoza. Nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Tunaona hapa kuna kufa na kuzaa mapoza. Nini maana ya tofauti hizo? Kufa inamaanisha kwamba ni kitu ambacho hakipo, hakijatokea. Ama tunaposema utasa ni kitu ambacho hakijatokea. Lakini kuzaa mapoza ni hali ya kuzaa hafifu, kuzaa kitu kisichokuwa productive, kisichofanya kazi. Unazaa kitu ambacho ni mapoza, kwamba hakiwezi kufanya kazi. Na ndio maana ukuta mtu ni mzima ila amepooza, kwamba hawezi kufanya kazi, lakini yupo. Ya kwamba ni mzima lakini mkono wake, mguu wake ama mwili wake umepooza, kwamba hawezi kunyanyua hata kitu. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengine, unakuta roho ya umapoza imemshikilia, hawezi kufanya, yani ana mipango lakini hawezi kuifanya ile mipango itokee.
Ana plani nyingi, akianza kukusimulia hapa, wewe unaenda kufanya unafanikiwa, yeye anabaki kusimulia watu, hawezi kufanya na kikafanikiwa. Ila ni mshauri mzuri, ni mtu anayewasaidia watu kuwashauri na kuwapa proposal hizo wakazifanye, lakini yeye ndani yake kuna umapoza. Sasa nataka niseme na wewe ambaye ndani yako una mapoza, ukifanya wewe kitu kinatoka dhaifu sana. Sio kwamba hakitokei, lakini dhaifu sana. Yaani ndio yule unamsikia mtu anakuambia, nimefanya biashara, nimefanikisha tu kurudisha mtaji. Yaani anauza matikiti, anafanikisha kurudisha tu ile hela aliyeelimia. Yaani hawezi akazalisha yakatokea. Sasa huyu anazalisha mapoza. Lakini kuna mtu mwingine ni tasa, yani akipanda ile mbegu ya tikiti hata kuchomoza haichomozi. Huyu anakabiliwa na roho ya utasa. Yote hiyo tunaenda kushughulika kwa sababu Bwana ameshafungua milango ya ongezeko, amefungua milango ya kustawi sana, na ndivyo ilivyo. Ndio tuko na prayer point siku ya leo, na tumeomba, tumeshughulika ipasavyo, tumekuwa na maombi ya mara kwa mara kwa masaa 12, tumemuona Bwana. Hakika ndani yetu tunaona vitu vimetokea. Leo ni wakati wa kwenda kumsihi Bwana. Hatutaki mwaka 2023 uwe mwaka tasa kwetu, na tunakataa mwaka 2023 kuwa mwaka wa mapoza. Tunakataa kwa jina la Yesu. Maandiko yanaeleza lolote mtakalolikiri ndilo litakavyokuwa. Mkitamka kukataa ndivyo itakavyokuwa, ukikubali ndivyo itakavyokuwa. Na sisi tunakataa, tunakataa tena kwa juhudi zote. Hatutaki utasa kwenye biashara zetu, utasa kwenye maisha yetu, kwenye uchumi wetu. Hatutaki utasa kwenye ndoa zetu na kwenye uchumba wetu. Hatutaki utasa kwenye mifugo yetu, kwenye kilimo chetu. Hatutaki utasa kazini kwetu, wala umapoza katika kona hizo zote nilizozitaja. Nataka niende mbele za Bwana, nitamke neno na niombe kwa ajili yako, alafu tayari nikishatamka mafuta yataachiliwa ndani yako ya kukusaidia kuendelea kuomba. Lakini pia mafuta haya ninayoachilia kupitia maombi haya, mafuta ya Roho Mtakatifu yatakavyokugusa, na mara baada ya kupokea kusikia hichi ninachoongea, utaona neema mwaka huu 2023. Ni mwaka wa kujengwa, ni mwaka wa kupambwa, na utaona neema kwa sababu hakutakuwa na mapoza wala hakutakuwa na tasa katika ulimwengu wa roho tunayovifunga hivyo, na hakika utaviona katika mwili, kwa maana ni ahadi ya Bwana. Nataka niende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru sana kwa ajili ya ibada hii njema ya saa 6 usiku wa leo ambayo umeileta ikiwa ni ibada kamili iliyoambatana na prayer point kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya 4. Mungu aliye hai, na nakushukuru kwa neema yako na rehema zako Yehova, vile ambavyo umeweza kutupigania, umeweza kutushindia. Unasema na sisi kwa wepesi sana Roho Bwana. Unasema na sisi kwa uwazi sana Roho Bwana. Nami nakuja mbele ya uso wako Bwana nikiomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye kwa namna fulani miaka imepita amekuwa akipanda mbegu havuni, lakini akivuna anavuna kilicho dhaifu. Kwa lugha nyingine ni ana mapoza, lakini pia ana utasa kwenye kona fulani ya maisha yake. Nami kama nabii wako kuhani, ninafuta kila roho ya utasa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kuzaa na kuongezeka. Ninafuta roho ya umapoza ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea roho ya kuzaa na kuongezeka. Mahali ambapo palikuwa na utasa, mahali palikuwa na upofu, mahali palikuwa na udhaifu, mahali palikuwa na ugumba, mahali pia palikuwa na mapoza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hizo hali ziachie maisha yako, hizo hali ziachie ndoa yako, hizo hali ziachie uchumi wako katika jina la Yesu. Hizo hali ziachie kazi yako ya mikono unayofanya katika jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa, natamka neema kwako, natamka kuzidi sana, natamka kuongezeka sana, kwa maana umapoza hautasogelea nyumba yako, hautasogelea biashara yako, hautasogelea kazi ya mikono yako, hautasogelea uchumba wako wala ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunafuta roho za ugumba, tunafuta roho za umapoza, tunafuta roho za utasa kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako na ushindi wako. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Baba, asante kwa vile ambavyo unaenda kuonekana kwa namna ambayo haijawahi onekana miaka iliyopita. Mtoto wako huyu mwaka huu unaenda kuonekana kwake kwa viwango ambavyo havijawahi onekana kwake. Unaenda kutuonekania kwa namna ambayo haijawahi tokea hapo kwanza. Mungu aliye hai, Asante kwa maana roho ya utasa, roho ya ugumba, roho ya upofu, roho ya umapoza havitapata nafasi tena. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kujengwa, ni mwaka wa kupambwa, ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kupata neema kutoka kwa Bwana, kwa maana Bwana anaenda kutupeleka viwango vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Naenda kinyume na roho ya uzito, uzito wa kuomba katika maombi haya yenye nguvu ya namna hii. Ninaenda kinyume na roho ya uzito, uzito wa kuachilia sadaka katika maombi makubwa ya namna hii. Ninaenda kinyume na roho ya uzito, uzito wa kufungua ibada na kusikiliza kwa namna iwayo yote katika ibada kubwa ya namna hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema yako na neema zako. Asante kwa kibali chako Roho Mtakatifu. Asante kwa mafuta yako Mungu aliye hai. Sifa, heshima vyote ni vyako Mfalme, vikurudie we peke yako. Nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana siku hii tunapoamka tutakuwa na maombi makubwa sana Mungu aliye hai, kwa maana umetupa prayer point kubwa sana Bwana. Asante kwa maana hatutakuwa katika hali ya utasa tena. Asante kwa maana hatutakuwa katika hali ya umapoza tena. Mungu aliye hai, na kushukuru na kulibariki jina lako. Asante kwa maana hata kusoma kwetu neno hakutakuwa katika hali ya umapoza. Kuomba kwetu hakutakuwa katika hali ya umapoza. Hali ya kutafakari neno haitakuwa katika hali ya umapoza. Mungu aliye hai, utatufanya tuzidi na kuongezeka sana rohoni na mwilini, tuzidi na kuongezeka sana. Maisha ya rohoni yazidi, kwa maana Mungu unawatafuta wanaoabudu katika roho na kweli. Umesema wewe ni Mungu unawatafutao wanaokuabudu wewe katika roho na kweli. Nasi tupo mahali hapa kutamani kuongezeka sana katika ibada ili tukuabudu wewe katika roho na kweli, nikibatilisha mipango ya giza yote, nikibatilisha plani zake na ratiba zake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Maombi haya yana nguvu sana, ndio maana yamekuja saa 6, kwamba utakapoyasikia utatembea katika usalama usiku wote huu, na utamwona Bwana, utashuhudia hali mbaya iliyokushikilia na kuachia. Lakini pia ni prayer point kubwa sana ambazo tunaenda kuwa nazo siku ya leo panapokucha, na utamshangaa Bwana, utamshangaa Mungu sana sana. Utaanza kuona vitu vikitokea kwa namna ambayo haijawahi tokea, kwa wepesi ambao mara ya kwanza ulikuwa uking'ang'ana na bado havikutokea. Kwa ni kutangazie ya kwamba utamwona Bwana. Lakini kesho ambayo pakikucha ni siku ya Jumatano, kwa wale tulio Dar es Salaam, tukutane Sinza Multipurpose Hall. Patakuwa na ibada kubwa sana na ushindi utakuwa dhahiri ndani yako katika jina la Yesu. Amen. Basi utashika sadaka yako njema sana ya kutoka katika roho ya utasa, ya kutoka katika roho ya umapoza. Na utakapoiachilia hiyo sadaka uniambie ya kwamba hii ni sadaka ya kutoka katika roho ya utasa, hii ni sadaka ya kutoka katika roho ya umapoza. Nami nitatamka neno la baraka, lakini matokeo utayaona katika mwili. Utamwona Bwana live katika maisha yako katika jina la Yesu. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen. Basi hiyo sadaka yako utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au zile namba za mawasiliano. Endapo hiyo imekushinda kabisa, ndio uende kwenye ile namba ya mawasiliano ambayo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.